Watoto wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha tele na amani na ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Hakika tumesimama katika neema ya Kristo, na ndiyo maana mpaka leo hii tunaishi, tu wazima, tunatembea, tunamtukuza Bwana kwa sababu ipo neema ya Mungu yenye kutufunika usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Nakukaribisha sana sana katika ibada hii. Tuna ibada ya kumaliza wiki kwa shukrani na kuanza wiki nyingine kumsihi Mungu awe pamoja na sisi, kwa sababu peke yetu hatuwezi chochote, hatuwezi kusogea hata hatua moja. Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, tunamhitaji Roho Mtakatifu kama mwalimu, kama kiongozi, kama mshauri, apate kutushauri, kutuongoza. Na zaidi ya yote ni ahadi ya Bwana. Amesema ya kwamba nitakufundisha njia utakayoiendea, nitakushauri huku jicho langu likikutazama. Lakini kumbuka, Mungu anachoangalia kwa mwanadamu ni mwanadamu kumtafuta, yani kuhitaji huu msaada ambao ameshauachilia, kwa sababu msaada wa Mungu upo, lakini kwa kila anaohitaji. Na ndio maana sisi tumekusanyika pamoja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na Yesu yuko katikati yetu, tukiamini kabisa chochote tunachokikabidhi katika mikono ya Mungu, Mungu anaingia kazini na anafanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninayesema nawe ni Mama Eli wa Jesus is the Way. Mungu akupe utulivu na kupokea nafasi hii kwa moyo wa shukrani. Kumbuka wengi waliitamani nafasi hii, lakini hawakuweza kuipata. Mimi na wewe tumeipata nafasi ya kusikiliza neno la Mungu, nafasi ya kuliitia jina la Bwana, nafasi ya kutubu. Sisi tumeipata. Sio kwamba sisi ni wema kuliko hao wengine au ni wazuri sana, hapana. Bali Mungu ana makusudi na maisha yetu. Amen. Hebu tamka, Mungu ana makusudi na maisha yangu. Mungu ana makusudi na maisha yako sana sana sana. Kwa hiyo usijidharau wala usiache dharau za watu wengine zikurudishe nyuma, kwa sababu thamani yako kwa Mungu ni msalaba wa Yesu. Yupo aliyekufia. Yaani una thamani kiasi cha kwamba mwana wa Mungu amekufia msalabani. Hii yatosha kabisa kukufanya utembee mabega mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi nakukaribisha sana katika ibada hii. Nitakwenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii, alafu tutakwenda kusoma neno, alafu tutaingia kwenye maombi. Baba, nasema asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asante Mungu kwa maana ninajua uko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wote. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Asante kwa nafasi uliotupa, ni kwa ajili ya utukufu wako. Nasi tumekusanyika kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya madhabahu ya Jesus is the Way, kwa maana Mungu ninajua umeketi kwa ajili ya utukufu wako, upate kulisimamia neno lako na kulitimiza neno lako kwa utukufu wako Mungu. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Katika jina la Yesu nimesimama kama kuhani wako Baba, katika neema yako ambayo umenisimamisha ndani yake, nami nasema asante Baba. Ninaomba toba, ninaomba msamaha mahali popote nilipokukosea kwa mawazo, maneno, matendo na kwa kuto kutimiza mapenzi yako. Nisamee mimi, samee nyumba yangu, samee Bwana, samee madhabahu hii ikiwa kuna jambo lolote limekuhuzunisha ambalo likafanya hata uso wako usituangalie na masikio yako usitusikie na mkono wako usitufikie. Ninatubu katika damu yako Yesu, ninaomba damu yako ipate kututakasa na kutuosha Baba, katika jina la Yesu. Ninajichovya kwenye damu yako takatifu kama kuhani wako. Asante Yesu kwa kunitakasa, kwa maana Mungu umesema makuhani wajitakase kabla hawajatakasa wengine. Nami Baba nimesimama sasa kwa mamlaka nilio nao ndani yako Bwana Yesu ya kutubu kwa ajili ya wengine Baba. Ninaomba toba kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya watoto hawa Bwana. Mungu, ninaomba toba hata kwa ajili ya wazee hawa.
Watoto wako, wateule wako Baba, ninatubu Mungu katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Baba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Wamekukosea kwa kujua au kutokujua, wamekukosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kutokutimiza mapenzi yako, wamekukosea. Ninaomba Mungu wa rehema, uliyesema ya kwamba wewe upo tayari kusamehe kwa ajili yako mwenyewe, ninaomba upate kuwasamehe na damu yako ya agano jipya ipate kuwaosha, kuwatakasa na kuwafinyanga katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Asante Bwana Yesu, kwa maana kwenye msamaha wa damu ya Yesu kuna kufunguliwa, kuna ukombozi, kuna kuwekwa huru, kuna kupatanishwa na Mungu, ni kwenye damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa nafasi hii tena uliotupa wiki hii Bwana, ya sisi kukusanyika pamoja kwa ajili ya utukufu wako. Kwa damu yako takatifu tunasogea mbele zako, barazani pako, tunahitaji kuisikia sauti yako Bwana. Sema na sisi, na ili neno lako Mungu linaloshuka, ninakusihi Baba, likaponye na kutimiza lile kusudi ambalo Baba umelikusudia. Likatutoe katika maangamizo yetu yote, likatutangulie neno lako Bwana, likasafishe na kung'oa mapando yote ambayo Baba ukuyapanda, katika jina la Yesu Mwokozi. Roho Mtakatifu, takasa akili zetu, ufahamu wetu, tupate kuyaelewa maandiko. Na nyunyiza damu Yesu kwenye Biblia zetu, ninaichota damu Yesu madhabahuni mwako Bwana Yesu, na kunyunyiza na kumwaga kwenye mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, kwenye nchi na chini ya nchi, ardhi ya ulimwengu yote ni damu ya Yesu. Makabila na lugha na jamaa, na mwaga damu yako takatifu Baba, na popote watoto wako walipo na neno linapopita Baba, ninamwaga damu ya Yesu Kristo, linapita katika damu ya agano jipya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Shetani una mamlaka na ibada hii katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninawafunga na kuwateka wakuu wa giza hili wote, wakuu wa anga, wafalme wa anga, majeshi yote ya mapepo ya mapepo ya chafu katika ulimwengu wa kiroho. Ninawateka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, juu na chini, kwenye anga, kwenye ardhi, baharini, nchi kavu, kwa jina la Yesu Mwokozi. Ninawafunga kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Ninawamwagia damu ya Yesu kama moto wa Roho Mtakatifu na kuwaseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninakuteka Lusifa, shetani na mawakala wako wote na ufalme wako wote wa giza na mamlaka zote za giza na nguvu za giza. Ninawafunga, ninazifunga kwa damu ya Yesu, ninazimwagia damu ya Yesu kama moto wa Roho Mtakatifu, ninaziseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninateka nyara kila fikra sasa kwa jina la Yesu na kuziamuru zipate kumtii Kristo katika jina la Yesu. Na ninateketeza kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Baba, nasema asante, wewe ni Mungu. Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, nazidi kukukaribisha na kukukaribisha, ukazidi kutufundisha kila kona za maisha yetu. Tawala wewe Roho Mtakatifu, dhihirika Roho Mtakatifu kama nguvu ya neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunapojifunza neno hili Bwana, uponyaji wako ukazidi kuingia ndani yetu Baba. Dhihirika Roho Mtakatifu kama nguvu ya neno la Kristo katika jina la Yesu. Mungu nakushukuru kwa maana umwema na fadhili zako ni za milele na uaminifu wako ni vizazi na vizazi. Baba, asante kwa maana kinywa hichi sio changu, ni chako Baba. Unasema na watoto wako sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu, na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi moja kwa moja tutakwenda kwenye ujumbe ambao Mungu ameuachilia wiki hii. Neno ambalo ameliachilia tujifunze ni ujumbe unasema ya kwamba jifunze kumwomba Mungu ashughulike na hayo yote na akupe nguvu ya kusonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka kuna mambo mawili: kumwomba Mungu ashughulike na hayo yote, amen, na vitisho vyote na mambo yote, lakini pia usisahau kumwomba Mungu akupe nguvu ya kusonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa sababu unaweza ukapita kwenye majaribu ukamwomba Mungu ukavuka hayo majaribu, lakini baada ya kuvuka majaribu huna tena nguvu ya kusonga mbele.
Yaani tayari ulikuwa umeshachoka. Sasa jifunze kumwomba Mungu vyote viwili. Mungu ashughulike na hayo, lakini pia Mungu akupe nguvu za kusonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutasoma Matendo ya Mitume mlango wa 3 na wa 4. Nitasoma baadhi ya mistari, lakini wewe utapitia mistari yote. Na hii habari ni ambayo tunaijua, lakini kuna kitu ambacho Mungu leo hii anataka atufundishe. Neno la Mungu linasema katika Matendo ya Mitume 3 ukianzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni, saa ya kusali ilikuwa ni saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu. Huyu mtu alikuwa anakaa hapo kwenye huo mlango wa hekalu. Na ukienda mstari wa 6 utaona kwamba Petro na Yohana walipomwona ule mtu, ukiendelea kusoma, wakamkazia macho, na ule mtu alikuwa anawakazia macho, alikuwa kiwete, akijua kwamba labda atapata kitu, labda pesa kutoka kwa Petro na Yohana. Lakini mstari wa 6 neno la Mungu linasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekaluni pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hizi ni habari za huyu kiwete aliyeponywa kwa jina la Yesu. Amen. Na watu wote wakashangaa na kustaajabu. Amen. Na waliomtukuza Mungu walimtukuza Mungu. Sasa ukienda kwenye mlango wa 4 utaona kwamba habari hii haikufurahiwa na watu wote. Amen. Haikufurahiwa na watu wote. Kuna ambao pia waliipinga. Na ukianza pale mstari wa kwanza katika mlango wa 4, maandiko yanasema hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata, wakawaweka gerezani hata asubuhi, wakawaweka gerezani hata asubuhi. Na ukisoma pale mstari wa 7, wakawaweka baraza. Mstari wa 7 unasema walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wanaanza kuuliza, huyu mtu ameponywa, nguvu gani zimemponya huyu mtu? Wanauliza. Kwa hiyo wanawauliza wakina Petro, kwa jina la nani na kwa nguvu gani? Yaani kwa mamlaka gani nyinyi mmeweza kuyafanya haya? Na neno la Mungu linasema katika mstari wa 4, Matendo ya Mitume 4:8, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama hali ni mzima mbele yenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Petro anaendelea kusema katika Roho Mtakatifu, yeye ndiyo jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hiyo unaona kwamba huyu mtu aliponywa, na aliponywa kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Na hawa watu wanawauliza hawa watu waliomponya huyu kiwete, nyie mmetumia mamlaka gani? Na ndio Petro akijawa Roho Mtakatifu anawaambia, kwa jina la Yesu Kristo mliyemsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, huyu mtu amekuwa mzima. Amen. Na zaidi ya yote, hakuna jina jingine chini ya hili jua litupasalo kuokolewa kwalo sisi wanadamu zaidi ya jina la Yesu.
Kwa hiyo hili lazima ulitambue. Alafu kingine, kumbuka mstari wa 11 anasema yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Huyu Yesu ninayemhubiri, huyu Yesu ninayemhubiri, kwa jina lake viwete wanatembea, vipofu wanaona, tasa wanyonyesha, viziwi wanasikia. Lakini kuna ambao huyu wanamdharau. Imeandikwa ya kwamba yeye ndiwe jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, lakini pamoja ya kwamba mmelidharau hili jiwe, lakini limekuwa jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukienda pale mstari wa 13, neno la Mungu linasema basi walipoona ujasiri wa Petro. Kumbuka wakati Petro anaongea mambo haya, wako barazani kwa wakuu. Yaani ni sawasawa upeleke kwa wafalme au kwa sasa hivi tuzungumzie kwenye mahakama na maraisi na viongozi wote wote wamekusanyika. Wote wanataka wajue hiyo mamlaka mnaotumia nyinyi mamlaka gani, na wanaleta inawasumbua, yani inawasumbua. Sasa neno la Mungu linasema baada ya Petro kuwajibu hivyo, mstari wa 13, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Walipowaona, kwa sababu kwa neno hili waliongea kwa ujasiri sana. Kumbuka mtu yoyote mwenye roho wa Mungu ndani yake ana ujasiri mkubwa sana, kwa sababu imeandikwa hatujapokea roho ya uoga, bali roho ya ujasiri atokaye kwa nani? Atokaye kwa Baba. Sasa Petro na Yohana walipopelekwa kwenye baraza, waliongea maneno kwa ujasiri sana. Wakawaambia, jamani, kwa jina la Yesu ambaye ninyi mlimsulubisha, na huyu ndiye jiwe kuu la pembeni. Ingawa ninyi mmelidharau, lakini kwetu sisi ni jiwe kuu la pembeni. Na hakuna chini ya hili jua, wanawaambia kwamba hakuna jina lingine litupasalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu. Kumbuka maneno yao waliokuwa wanasema kwa Roho Mtakatifu, yani Roho wake Mungu alikuwa anaongea ndani ya kinywa cha Petro. Na neno la Mungu linasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ile tu kwamba uko pamoja na Yesu, utayashangaza mataifa, utawashangaza wakuu, utawafanya wakustaajabu. Haijalishi una elimu, haijalishi una elimu, maadamu umeambatana na Yesu, Yesu anaweza. Amen. Hii ndiyo nguvu ya Mungu ya pekee. Ijulikane ya kwamba sio kwamba napinga elimu au napinga maarifa, hapana. Neno la Mungu linataka tujue ya kwamba Mungu anaweza kuvigeuza vidhaifu vikamtumikia yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na maandiko yanaendelea kusema, na wakimuona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Ukiwa na Yesu utawafunga mataifa midomo. Ukiwa na Yesu utafunga midomo ya wapinzani, na ndivyo ilivyotokea hapa. Sasa kikatokea nini baada ya walivyoona hivi? Mstari wa 15, wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Kumbuka, kazi ya Mungu haiwezi kukanwa. Yaani neno la Mungu halifungwi. Cha Mungu lazima kitadhihirika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linaendelea kusema, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Kwa hiyo Wanapanga sasa, wanasema tuwatishe wasiseme tena na mtu yoyote katika jina hili. Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kuwafundisha kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wanawapiga marufuku na wamedhamiria kuwatisha. Kumbuka katika safari yako hapa duniani, unapoanza kukiri ya kwamba Yesu ndiye Bwana na kuzihubiri habari za Yesu ya kwamba ndiye njia ya uzima, hii ndiyo kweli, kutainuka vitisho, kutainuka upinzani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama ilivyokuwa kwa kina Petro na Yohana, ndivyo inavyokuwa kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakawaambia, msiseme kwa jina hili wala msifundishe kwa jina hili la Yesu wala msifanye chochote kwa jina la Yesu. Tuone kiliendelea nini. Mstari wa 19, Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia ya kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu? Hukumuni ninyi wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Je, ni haki kweli kumsikiliza mwanadamu kuliko kumsikiliza Mungu? Yaani kumtii mwanadamu kuliko kumtii Mungu. Ndio maana ukiwa usifanye mchezo na mtu ambaye ana uhakika na wito wake kwa Mungu, huwezi kumzimisha hata mara moja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maandiko yanaendelea kusema, maana sisi hatuwezi kuyaacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Amen. Huwezi kumnyamazisha mtu mwenye ushuhuda, mwenye damu ya Yesu na ushuhuda ndani yake. Huwezi kumnyamazisha hata kidogo. Wanasema ya kwamba maana sisi hatuwezi kuyaacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa ukienda pale utaendelea. Lakini nataka tuende hapa, ukiendelea utaona kwamba walivyotoka pale kwenye hili baraza, kumbuka hawa sasa wameshindwa, sasa wakawaacha waende zao. Walivyotoka wakaenda kwa wenzao, yani wapendwa, wakaanza kuomba. Hapa ndipo nataka tuangalie. Wakaanza kuomba, na katika maneno waliokuwa wanaomba tuyaangalie haya maneno, na ndio msingi wa neno letu leo. Wakasema, mstari wa 29, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la Yesu mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika, palitikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wameombaje? Wamesema hivi, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Kwa hiyo walikuwa wanamwambia Mungu, shughulika na hawa maadui zetu. Wakati unashughulika nao, sisi tupe nguvu za kuendelea kusonga mbele, kulinena neno lako kwa ujasiri wote. Na ndivyo unatakiwa umuombe Mungu. Haijalishi ni wapi unapita, mwambie Mungu, shughulika na hili giza, shughulika na hawa wabaya wangu wote, shughulika na huu adui, shughulika na hili jaribu. Lakini Mungu, wakati unashughulika nalo, mimi huku unipe nguvu za kusonga mbele na kulitimiza kusudi lako. Kumbuka muda wetu hapa duniani uko limited. Kwa hiyo kuna kusudi la Mungu toka ile siku uliozaliwa mpaka siku ambayo ya mwisho hapa duniani. Ni kwamba Mungu amekuwekea kuna assignment yako ambayo unatakiwa ufanye, kuna kazi unatakiwa ufanye. Sasa kinachowakwamisha watoto wa Mungu ni nini? Ni wakati wa majaribu tunamtafakari sana shetani na yale yanayotujaribu. Yaani tunatafakari sana maajabu ya shetani kuliko kulitafakari neno la Mungu. Na mwisho wa siku mkono wa Mungu ndio utatupigania, tunashinda. Lakini mwisho wa siku huyu mtu huyu aliokuwa anapita kwenye majaribu Anakuwa tena hana nguvu ya kusonga mbele. Jaribu limeisha, amevuka vizuri kwa ushindi, lakini anashangaa hana tena nguvu ya maombi, hana tena nguvu ya kusoma neno, hana tena nguvu ya kushuhudia, hana tena nguvu. Yani unakuwa tena huna nguvu. Kwa sababu gani? Ulimuomba Mungu akuvushe kwenye majaribu, lakini hukumuomba Mungu akupe nguvu ya kusonga mbele. Nafikiri tunaelewana mpaka hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Waliomba wakasema, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao. Kumbuka haya yalikuwa ni matisho makubwa, kwa sababu hao waliokuwa wameweka barazani walikuwa na uwezo wa kuwahukumu hata kifo, yani wafe. Lakini hawa wamejikita kwa Mungu, wanasema kwamba Mungu yaangalie matisho yao. Lakini wakati Mungu naangalia hao matisho yao hayo, sisi Baba tupe nguvu ya kusonga mbele na kulihubiri hili neno lako kwa ujasiri wote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alafu maandiko yanasema ya kwamba ukinyoosha mkono wako kuponya, yani tunavyosonga mbele wauone utukufu wako jinsi unavyodhihirika katika maisha yetu. Wanasema ukinyoosha mkono wako kuponya, wakaone ishara na maajabu zifanyike katika maisha yetu kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu Kristo, huyu ambaye wanafanya nini? Wanalipinga jina lake. Na hata walipokwisha kumuomba Mungu, sikiliza, hata wewe utakapomuomba Mungu maombi haya, hichi ndicho kitakachofanyika. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ukijifunza kuomba hivi, utajaa ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho wa Mungu atasimama. Kumbuka siku zote tunachokiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu sisi kusonga mbele na kuifanya kazi yake kwa bidii. Kwa hiyo lazima Mungu atadhihirika. Na hata ukisoma ule mstari wa 33 utaona na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Kwa hiyo wataona wale ambao walikuwa wanakupinga, wakati Mungu anawapiga huko, anashughulika nao, wewe wanakuona unatoboa, yani unasonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nina imani kabisa kwa ufahamu ambao Roho Mtakatifu ametufunulia, umepata pointi ambayo leo Mungu anataka tuijue. Usiishie tu kuomba Mungu ashughulike na hayo yote, bali muombe Mungu pia akupe nguvu ya kusonga mbele. Amen. Kwa sababu hayo yote atashughulika nayo yataisha, lakini baada ya majaribu kuisha, bado umesimama na huyu Mungu, bado unaifanya kazi ya Mungu, bado unalitimiza kusudi la Mungu. Ndio maana Mtume Paulo alisema, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Alisema, ngoja samani, nimevipiga vita. Alisema nimevipiga vita vilivyo vizuri tena alisema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwa hiyo sio tu swala la kumaliza mwendo, sio tu swala la kuvuka jaribu. Baada ya kuvuka jaribu, umesimama wapi? Bado uko na Mungu au ulishamwacha zamani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi hili ndilo neno la Mungu lililo hai, lililoshuka lipate kututoa kwenye maangamizo yetu yote. Tutaingia kwenye maombi, tutakwenda kuomba, tutamshukuru Mungu na nitaiombea wiki yako, Mungu apate kuibariki, Mungu apate kukutangulia. Nitamshukuru Mungu kwa ajili ya uhai ulio nao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wakati ninaomba, na wewe pia fungua kinywa chako kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Baba, twasema asante. Yesu asante. Baba asante. Wewe Mungu wetu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe Mungu wetu, wewe ni Alfa na Omega. Yesu ni Alfa na Omega. Baba ni Alfa na Omega.
Wewe Mungu wetu, twasema asante Baba, asante Baba, asante wewe Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe, wewe Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako lililo hai limeshuka Baba. Neno lako ni jipya kila siku itwapo leo. Neno lako Mungu halitapita bure, kwa maana maneno yako umesema uko wewe mwenyewe kulifuatilia neno lako upate kulitimiza. Baba, tumejifunza, umetufundisha kitu kikubwa sana Baba. Nasema asante kwa maana Roho Mtakatifu uko pamoja na sisi, unatufundisha, unatuinua tena kwa upya Bwana. Umetutia nguvu kwa neno hili, nasi tunasimama tena kwa ujasiri, tunasonga mbele katika jina la Yesu Mwokozi. Asante kwa maana lile kusudi ulilolikusudia juu ya neno hili Bwana, hakika Mungu limekwenda kutimia kwa utukufu wako Baba. Asante kwa matunda yako ambao Baba yaliyozaliwa kupitia neno hili Baba na yanayodumu katika jina la Yesu Mwokozi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako lote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya agano jipya iliyomwagika msalabani. E Mungu, nakusihi ukazidi kuturehemu Bwana, utusamee dhambi na makosa, utuoshe kwa damu yako, ututakase, utufinyange kwa utukufu wako. Baba, nakushukuru kwa kutuokoa. Sante kwa nguvu yako ya wokovu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa wewe ambao unajijua ya kwamba hujamkaribisha Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumbuka huu ndio msingi. Huu ndio msingi wa Mungu kukupigania katika maisha yako na kukushindia. Kwa hiyo tutakwenda kuomba sala hii kwa pamoja ya toba, alafu tukimaliza tukisema amen, nitaiombea wiki yako na Mungu na maisha yako, na Mungu atazidi kukusimamia hata kuacha, kwa sababu ni ahadi yake. Amesema anayekuja kwangu, yani anayekwenda kwa Mungu hata mtupa nje kamwe. Na amesema kwenye mikono yake hakuna wa kumpokonya, yani hakuna wa kutupokonya kwenye mikono ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo haijalishi shetani atafurukuta kiasi gani, hakuna wa kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tutakwenda kuomba sala hii ya toba kwa pamoja. Baba Mungu, tutatamka kwa kinywa chako. Baba Mungu, ninakuja kwako, nimelisikia neno lako na nguvu ya jina lako yenye kutuokoa sisi wanadamu. Asante kwa neno lako, ninaliamini, ninatubu kwako, ninaomba Bwana Yesu unisamee dhambi zangu na uovu wangu na makosa yangu. Ninajua jambo moja tu, mimi ni mkosefu, nimekutenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Ninaomba damu yako ya agano jipya Bwana Yesu inisafishe na initakase katika jina la Yesu. Bwana Yesu, leo hii ninakufungulia moyo wangu na milango ya maisha yangu yote, ingia ndani yangu Bwana Yesu. Ninakuamini wewe ndiwe mwana wa Mungu uliyekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Ninakuamini Bwana Yesu, wewe ndiwe Mwokozi wangu na mfalme wangu na mkombozi wangu. Asante kwa kuniokoa. Ninaamini ya kwamba Mungu Baba alikufufua katika wafu. Asante kwa uzima wako ulioingia ndani yangu. Asante Bwana Yesu, ninaomba unisaidie nidumu ndani yako na nilitimize kusudi lako siku zote za maisha yangu. Niongozwe na Roho wako Mtakatifu na kufundishwa naye na kushauriwa naye. Unipe ujasiri wa kusonga mbele sawa sawa na neno lako hili. Nimeona Bwana ukiwapigania watumishi wako hawa Bwana, ukawapa nguvu za kusonga mbele, na iwe kwangu sawa sawa na neno hili katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Nakwenda kuombea. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako wa Bwana. Asante kwa maana umesema kwa moyo mtu anaamini, kwa kinywa anakiri atakupata wokovu. Asante kwa ajili ya mbegu yako hii, mfalme wa amani. Baba, wamekiri kwa kinywa chao na iwe kwao kama neno hili Baba linavyosema. Tumekiri kwa kinywa chetu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Basi Mungu tunasema asante kwa maana sasa umekwisha yatazama matisho yao, na Baba unatujalia sisi watoto wako kutupa nguvu, unatupa nguvu ya kusonga mbele sawa sawa na mapenzi yako. Asante Baba kwa maana umetenda. Asante kwa maana anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe, ni ahadi yako. Mungu nakushukuru kwa ajili ya wiki hii tena Bwana. Baba, tumeimaliza wiki hii kwa jina la Yesu na tunaianza wiki nyingine kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Sawa sawa na neno lako umesema lolote tunaolifanya kwa mawazo, maneno, matendo, tuyafanye yote katika jina la Yesu tukiongozwa na Roho yako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tunayafanya yote, tunayawaza yote, tunayatenda yote, na uwepo wako Bwana uko pamoja na sisi. Ninaichota damu yako madhabahuni mwako, ninawamwagia watakatifu wako, wateule wako, watoto wako wa Bwana, na kuwazungushia ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, nikiamuru kwa msamaha huu nguvu zote za giza zipate kuwaachia sasa, mapepo na majini yote yaliyoshika maisha wapate kuachia sasa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninamwamrisha shetani Lucifer na mawakala wake wote wapate kuachia watoto wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Hawa sio mali yako tena shetani, hii ni mali ya Kristo, imepigwa chapa kwa Roho Mtakatifu. Kwa damu ya Yesu Kristo ninawapiga chapa zake Kristo. Huna mamlaka tena ya kuwataabisha watoto wa Mungu. Kwa jina la Yesu ninawazamisha kwenye kisima cha damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Yesu, asante kwa maana wewe ndiwe mwenye nguvu, jemadari wa majemadari. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ibada hii, ninaikabidhi katika mikono yako yenye nguvu. Asante Yesu, ninaizamisha wiki yote hii kwenye damu ya Yesu. E Mungu, asante kwa maana tunalindwa na nguvu zako Mungu kwa njia ya imani katika damu yako Yesu. Ninayafunga malango yote ya magonjwa na tauni ya kila aina kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Sawa sawa na Zaburi 91 imeandikwa, mabaya hayatatupata sisi wala tauni haitaikaribia hema yetu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, bali kwa macho yetu tutatazama malipo ya wasio haki. Baba, katika jina la Yesu, neno lako ni amina na kweli, likishuka likurudiwe bure. Nami Mungu nakushukuru kwa uzima na ulinzi wa watoto wako Bwana. Natamka uzima na uponyaji kwa kila aliyekuwa mgonjwa akapokea uponyaji sasa kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninatamka kusonga mbele na kuinuka tena kwa yoyote aliyekuwa amechoka. Bwana Yesu, Roho Mtakatifu ukamuinue sasa. Ninatamka nguvu za Mungu ndani yake sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninarudisha ile nguvu ya maombi ya kufunga, nguvu ya kusoma neno na kuishuhudia kweli ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa maana sasa unashughulika na matisho yao na unatupa sisi nguvu ya kusonga mbele kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu katika jina la Yesu. Tunayaweza yote katika ututiaye nguvu. Baba, nasema asante. Naifunika ibada hii kwa damu ya Yesu na ikabidhi katika mikono ya Mungu Baba aliye hai katika jina la Yesu, nikifunga malango yote ya visasi na mipiza kisasi katika jina la Yesu. Kisasi una mamlaka juu yetu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, bali utukufu na ukuu ni kwa Bwana Mungu wa majeshi, uliyezifanya mbingu na nchi, usiyeiacha miguu yetu isogezwe, haulali au sinzii usiku na mchana. Wewe ni Baba, katika jina la Yesu, na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Mungu akupe nguvu za kusonga mbele. Simama jasiri, kuwa jasiri katika Bwana. Amen. Jitie moyo katika Bwana katika mambo yote. Na Mungu akupa kibali. Karibu sana tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi. Jumlisha 255 718 293144 na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Mungu akubariki sana na kupenda. Mungu akubariki mno. Amen.